Your Excellency, to a city status. Among the facility, infrastructural, physical facilities ambazo una company nazo ndio Meru iwe city. Your Excellency, hata kama kelele inapigwa na imagine mtu kutoka Nyeri anatuambia tusijengewe State Lodge Meru, na State Lodge iko Sagana, eti tukitaka kukutana na rais twende Sagana. Unaona tunaenjoiwa. Watu wanatuona aje, Your Excellency? Wanatuona aje? Ni madharau. Eti tukitaka State Lodge tukimbie Sagana, iko karibu sana. Hatutakimbia Sagana, tutajenga yetu hapa. Hatutakimbia Sagana State House, State Lodge ni yetu hapa Meru, kwa sababu sasa yani unapigwa kwa kila njia. Si wewe utakuwa ukilala hapa, Your Excellency. Hata ukilala vile ulikuwa umeniahidi unataka kuijenga ndio Madaraka Day ya 2027 ulale hapo, uamkie hapo, uwe na wazee wa Njuri Ncheke, clergy, mkipiga ngumzo ya maendeleo ya Meru, uamkie hapo, twende Kinoru Stadium tufanye Madaraka Day. Naomba usisimamishwe. Kimiru kiuga metho ya biula yatira cia ng'ombe nywai. Kabo kwenda rais arungamwa ni metho ya biula, endelee waka State Lodge ara Meru. Twandike ana betu ngui, ibana bakwenda State Lodge yakwa Meru. Baba utwira mwithu, mwithu na antu ibari kubeyire mbere. Gwate tu andi ba mwithu. Na pia, Your Excellency, airstrip. PS wako ambayo ni mnoma sana, PS Gitonga, hata yeye ni fire si fire. Anajenga airstrip ya kupigana na moto wa msitu, Your Excellency. Msitu yetu hapa ikiingia moto inachomeka. Lakini tukileta facility ambayo ita save our forest, wanapiga kelele, wanataka msitu yetu ichomeke. Wanataka msitu ichomeke, hawatutaki. Na Meru ndibwira ka tukaumea tukathikira porojo cia Abunuwasi. Yani president atwakire airstrip bugaka, atwakire Gakoromone bugaka, atwakire cibitari level 6 bugaka, atwakire State Lodge bugaka, tugaka ni tweta ira cie nara Nyeri na nau kungi. Ameru lui tunabwi katwererwa itwarire choka na tugetikiria kuria choka. Antu batuyukia yaka turiti batwi. Eh? Nimekasirika. Niko na holy anger. Niko na holy anger kama ile ya Musa. Your Excellency, mini city ambayo tunajenga pale Imenti Central, mahali wakili Kirima alikuwa anaongea kuhusu Mariene University. Umetuallocate pia pesa na nasikia contractor is almost getting the award so that akuje kuendelea na kazi. Tunakushukuru through the State Department ya Housing hapo hiyo university, watoto wajengewe infrastructure na pia tukuze hali ya maendeleo katika Central Imenti, Your Excellency. Na kwa hivyo nazidi kukushukuru. Pia, Your Excellency, umejenga factory ya animal feeds. Meru, we are the producers of milk, the best, almost the best in Africa, Your Excellency. Na naomba pia watu wetu wa Igembe, Your Excellency, tuanze kulima ng'ombe. Twambiririe kurima ng'ombe cia ii, twambiririe kurima ng'ombe cia iria, nikenda tu contribute kiri milk capacity ira tukuproduce. Nitwe number one ndene Kenya. Your Excellency, hujasikia hii breaking news? Breaking news ni kwamba, Your Excellency, Isaac Mutuma, governor, with these people of Meru, in 1 year in office, I was together with these great people of Meru, we were ranked, Your Excellency, number 2 in Kenya. Number 2 in Kenya in budget absorption ya maendeleo, tukiwa tumeshindwa na governor wa Nandi, who is a second term governor. Anamalizia, mimi Mutuma ni mwaka moja. Kwa hivyo, Your Excellency, wale wanaleta porojo kwako kidogo kidogo, Mutuma, Mutuma, usisikize hiyo. Mutuma ako kazi, And I'm making you proud. Tunaendelea kukutafutia kura na tuko hapa na tutakufuata liwe liwalo. Kiegoi University, Your Excellency. Kiegoi University, Mheshimiwa John Paul, tumekuamilia kwako kukufuata mpaka umechoka, lakini tunajua wewe ni baba wa upendo, usichoke na sisi. Hata mimi ushangaa ile mambo tunakuambia, how do you manage all this? But the grace of God is sufficient, sir. Uzidi kupokea hiyo neema na pia neema ya kuleta hiyo university, tukiwemo na shemeji yetu hapa Dr. Migos. Technical report imetoka from the Mother University ya Chuka, ni kukuletea, Your Excellency, so that the physical infrastructure as per the proposal ya wale technical team tuanze kujenga pale Kiegoi so that you give us the gazettement na tuwe na university ya kwanza ya higher learning in this region inaitwa Kiegoi University of Igembe University ya Chuka, Your Excellency. Na pia tuko na ingine tunashirikiana na huyu Chris, Cooperative University wanajenga, wanataka tushirikiane, and because I know Cooperative University pia huko pale wanataka to introduce university ya ukulima hapa chini kwa huyu mzee ndani Kili, inaitwa Mariara area, Your Excellency, ambako pia kuna title deeds 57,000 zimelala katika ministry yako, Your Excellency, ya Lands. Tunaomba waziri wako Mama Alice Wahome amrisha yeye kesho, either nichukue hizo title deeds, Your Excellency, ama tukupangie siku ya maendeleo, kwa sababu tunajua leo ni siku ya Burieri Boys celebration at 60. Utuletee hizo title deeds, Your Excellency, 57,000 title deeds za wakulima, tuwe na hati miliki, ndio tuwe na mashamba yetu. Namalizia saa Maua Stadium, sitarudia, John Paul ameongea, tunashirikiana kufukuza wale ambao wamekwamilia hapo. Umetupa tu 250 million. Imagine 250 million ikipotea kwa sababu mtu ako na 10 points, 20 points hapo, na hata hatujui ulipata hiyo shamba aje na umekwamilia hapo. Sasa Your Excellency, ulipeana order, sitarudia kwa sababu you are the commander in chief, you've already commanded the RC to ensure that hiyo hali imeshughulikiwa ipasavyo. Your Excellency, mambo mawili tu nimalize. Security, PS Hinga ambaye ameleta maafisa wake katika area ya Lee na pia area ya Yombe kuweka the administration block ya polisi wetu hapa. Your Excellency, tulikuwa tunalia kila siku, polisi wetu recruit YP wako area ya Ndumoru, hiyo Northern Grazing Zone, 2500 wako huko polisi wetu. Polisi wa regular police, your men and women in uniform wa blue, wako area ingine ambayo ni porous ambayo wakora wanatokea na kuingilia, inaitwa Eombe. Again 2500, Your Excellency. Tunaomba kwa sababu tumepeana shamba kama county government so that these two institutions ziwe na training college katika hiyo area, and that will address the insecurity aspect once and for all, Your Excellency. The men and women wenye walitoka Haiti wamekuja hapa wana address hiyo mambo ya insecurity, lakini Your Excellency, ombi letu ni moja: wakulima wa Igembe North, Igembe Central, Tigania East, Tigania West mpaka Buuri, tumepoteza mifugo yetu sana, na kuomba kama kuna vile itawezekana in the Ministry of Agriculture ama Livestock, Your Excellency, tupate compensation. Watu wanalia, watu hawana mbele, hawana nyuma. Your Excellency, because I know you've put measures on the ground to address the security aspect or the insecurity aspect. Sasa compensation, hata tukipewa security na watu wamekuwa maskini, Bado tutahitaji usaidizi wa serikali yetu ambayo tunapenda sana. Tunaomba compensation. Tunajua unapenda watu wa Meru kama vile umetuhurumia, umehurumia jamii zingine, hurumia wa Meru, tupe compensation ya mifugo ambayo hata kama hautaweza kulipa wale wameibiwa ng'ombe 1,000. Huyu ameibiwa 1,000 akipata 500 ama 3 itakuwa ni afadhali, kwa sababu afadhali nusu shari kuliko shari kamili, Your Excellency. Namalizia mambo ya miraa saa. Miraa ndio nguvu yetu kama watu wa Meru. Namalizia. Miraa ndio nguvu yetu kama wa Meru, Your Excellency. Tunaomba mkono wako. Tunasikia Somaliland kuna soko pale Hargeisa, ongea nao. Tumefanya sheria yetu hapa county ya kulainisha mambo ya miraa, na tunajua unatupenda, tunajua ungependa kuinua economy ya Wameru kama vile unainua kwa njia zingine nyingi. Watu wa Igembe bado kwa miraa tunalia, tunahitaji usaidizi wako, Your Excellency. Ya mwisho kabisa, maji ndio shida ya hii eneo Igembe Central hii na North, hakuna mto ambaye inapitia kwa hii dunia. Kuna survey ilifanywa na Ministry ya Engineer Muga ambayo inahitaji tuwe na damu katika Igembe North, Your Excellency, so that tuinue maisha ya wakulima pande ile, na kwa sababu tunajua kama Mungu alikupa 7 billion ya kujenga Nithi Bridge na pesa nyingi ambayo unatumia Kenya hii kuinua maisha ya watu wetu, tunajua pia huyo Mungu ambaye anapenda Wameru wa Igembe North na Central anaweza kukupa njia ya kutafuta pesa na tuwe na hiyo maji ama hiyo damu, ndio tuimarishe maisha ya wakulima wetu, tukijua ya kwamba, Your Excellency, unapenda wakulima na unapenda watu ambao economy yao imeinuka.